Yuboxtv.
Kesi ya uhujumu uchumi namba 5 mwaka 2023 inayomkabili fundi mchundo wa shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Mwanza, Abdulkadri Lwassa na ofisa bohari wa TANESCO Respicius Rwegosho wameiomba mahakama kuwapa dhamana washtakiwa katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi kutokana na kukaa rumande muda mrefu na upelelezi kutokamilika. Kesi hii mpaka sasa inasikilizwa na mahakama ya wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza, ambapo wakili wa upande wa jamhuri akiwa ni Mwanahawa Changale ambaye alieleza mahakama kama upelelezi bado haujakamilika, huku upande wa washtakiwa ukiongozwa na wakili Steven Kitale. Wakili mtetezi Steven Kitale ameiomba serikali kusimamia haki na kusema kwamba ni vyema mtu akafikishwa mahakama pale upelelezi unapokuwa umekamilika ili haki itendeke kwa wakati na kuepusha mtu kuja mahakamani muda mrefu, maana kimsingi kufanya hivyo ni kumnyima mtu haki yake.
Kwanza ni kweli kwamba haya makosa yote yana dhamana, lakini kwa mujibu wa sheria sasa, kulingana na kiwango cha thamani kilichopo kwenye shauri husika kimezidi milioni 10. Kwa hiyo dhamana yake, ili uweze kupata dhamana ni lazima upeleke maombi Mahakama Kuu, ili Mahakama Kuu iweze kuona kama unakidhi kupewa dhamana na unakidhi yale masharti. Basi kwa tafsiri moja ama nyingine, mahakama itaweka masharti ya wewe kupewa dhamana. Kwa mfano, kwenye kesi yetu mshtakiwa namba 2 ambaye ni Rumanyika, sisi tulipeleka maombi ya kuomba dhamana ambayo ni shauri namba 33 la 2023, ambapo mahakama ilitoa masharti ya yeye kupewa dhamana, na baada ya hapo shauri hilo likawa limerudishwa chini ili kuendelea sasa na taratibu hizo za dhamana, kwa sababu kazi ya Mahakama Kuu yenyewe ni kuweka masharti ya dhamana, kisha faili linarudishwa chini ili liendelee na utaratibu mwingine unaoendelea. Kwa hiyo bado hatujakamilisha yale masharti ya dhamana yaliyotolewa, na ndio maana ilikuwa tukamilishe leo, lakini tumeiomba mahakama kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, tumeomba shauri liahirishwe mpaka kwa siku ya kesho ili tuweze kukidhi hivyo vigezo vya dhamana. Kwa hiyo shauri litakuja kesho. Lakini vinginevyo ni kweli ni serikali inajitahidi sana kuhakikisha kwamba kesi zinasikilizwa kwa wakati na watu wanafikishwa mahakamani upelelezi ukiwa umekamilika. Lakini kwa shauri hili imekuwa ina mtazamo mwingine ambapo washtakiwa wamefikishwa mahakamani na tumekuwa tunapewa ahadi. Mwanzoni tuliambiwa upelelezi ulikuwa hujakamilika, baadaye tukaambiwa upelelezi uko hatua za mwisho kukamilika, lakini leo ni kweli imetokea sintofahamu, tumeambiwa tena upelelezi bado haujakamilika. Sasa yale kwenye zile siku za nyuma zilizopita kulikuwa kuna matumaini kwamba umekaribia huko mwishoni, lakini sasa hivi inaonekana tena tunarudi kwenye taarifa za mwanzo kwamba bado haujakamilika. Kiukweli kwa nchi yenye demokrasia kama hii na kwa utaratibu wa kisheria uliopo mzuri, kuna baadhi ya miongozo kwamba ni vyema mtu akafikishwa mahakamani pale upelelezi unapokuwa umekamilika, ili tu haki itendeke, lakini itendeke kwa wakati, lakini vile vile kuepusha mtu kuwa muda mrefu ni kama ananyimwa ile haki ya yeye kusikilizwa. Muda mrefu anakuja mahakamani na unakuta wakati mwingine hana dhamana. Kwa hiyo kiukweli kimisingi ya haki anakuwa ananyimwa haki yake. Kwa hiyo tumeiomba jamhuri ijitahidi ili ihakikishe kwamba upelelezi wa hili shauri unakamilika kwa wakati ili haki iweze kutendeka.
Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter kama yuboxtv, na hapa YouTube usisahau kusubscribe. Mimi ni Akila Yoram.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.